DW Habari za Afrika.
Nairobi. Chama kikuu cha upinzani nchini Burundi kimegawanyika jana baada ya kundi moja kusema kuwa limemwondoa kiongozi wake Agathon Rwasa kwa kushindwa kuziunganisha pande hizo mbili. Vyanzo vya chama na mashuhuda wamesema Rwasa aliondolewa kama kiongozi wa chama kilichosimamishwa cha Baraza la Uhuru la Taifa CNL katika mkutano mkuu uliofanyika jana kaskazini mwa nchi hiyo. Nafasi ya kiongozi huyo wa zamani wa waasi mwenye umri wa miaka 60 imechukuliwa na Nestor Girugishukwae, afisa mwandamizi katika kampuni inayomilikiwa na serikali. Katibu mkuu wa chama Simon Bizimungu amelaani kuondolewa kwa Rwasa akisema uamuzi huo ulikwenda kinyume na katiba. Chama cha CNL kilichoasisiwa mwaka wa 2019 kilisimamishwa mwaka jana na serikali ya Burundi ambayo ilikituhumu kwa kile ilichokiita ukiukaji wa utaratibu. Wakosoaji walisema hatua hiyo ya wizara ya ndani ilikuwa jaribio la kubinya upinzani kabla ya uchaguzi wa bunge wa mwaka wa 2025 na kutishia kuirudisha nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa. Benghazi. Viongozi watatu wakuu nchini Libya wamekubaliana juu ya umuhimu wa kuunda serikali mpya ya umoja ambayo itaratibu uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu. Viongozi hao ni rais wa baraza la rais Mohamed Menfi, mkuu wa baraza kuu Mohamed Takala, ambao wote wako mjini Tripoli, pamoja na spika wa bunge la wawakilishi Aguila Saleh. Katika taarifa ya pamoja, viongozi wote watatu wametoa wito kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya na jumuiya ya kimataifa kuunga mkono mapendekezo yao. Miongoni mwa mapendekezo yao ni makubaliano ya kuundwa kwa kamati ya kiufundi itakayotizama vipengele vilivyo na utata. Viongozi hao walikutana mjini Cairo nchini Misri kwa mwaliko wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Ahmed Abul Gheit. Mchakato wa kisiasa wa kutatua mzozo wa zaidi ya muongo mmoja nchini Libya umekwama tangu uchaguzi uliopangwa kufanyika Desemba 2021 kushindwa, huku kukiwa na mizozo kuhusu wagombea wakuu wanaostahiki. Omdurman. Jeshi la Sudan limesema hakutakuwa na makubaliano ya usitishaji mapigano wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi pale wanamgambo wa RSF watakapoondoka kwenye makazi na maeneo ya raia. Afisa wa ngazi ya juu wa vikosi vya jeshi la Sudan, Jenerali Yasser Al-Atta, amesema hayo katika taarifa kupitia mtandao wa Telegram baada ya wito wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wa usitishwaji wa mapigano wakati wa Ramadhan. RSF iliukaribisha wito huo wa Umoja wa Mataifa. Taarifa ya Atta iliyoangazia hatua za hivi karibuni za jeshi katika mji wa Omdurman unaochukua sehemu kubwa ya mji mkuu wa Sudan, Khartoum, imesisitiza kwamba hawatasitisha mapigano hadi RSF watakapotimiza ahadi walioitoa Mei mwaka uliopita wakati wa mazungumzo yaliyosimamiwa na Saudi Arabia na Marekani mjini Jeddah ya kuondoka kwenye maeneo hayo. N'Djamena. Waziri mkuu aliyeteuliwa na serikali ya kijeshi Chad ametangaza kuwa atashiriki uchaguzi wa rais wa Mei 6, siku chache tu baada ya kiongozi aliyeko madarakani Jenerali Mahamat Idriss Déby Itno kutangaza kuwania urais. Succès Masra, kiongozi wa zamani wa upinzani, alirejea kutoka uhamishoni na kutia saini mkataba wa maridhiano na Deby Itno kabla ya kuwa waziri mkuu mwaka huu. Upinzani unasema kuwa hatua ya Masra kugombea ni njama ya kutoa sura ya kuwepo vyama vingi katika uchaguzi huo ambao kiongozi huyo wa kijeshi ana uhakika kushinda, huku wapinzani wake wakuu wakiwa wamekufa au kukimbilia uhamishoni. Masra mwenye umri wa miaka 40 alizindua azma yake ya kuwania urais katika mkutano wa kampeni uliohudhuriwa na mamia ya wafuasi wa chama chake cha Transformers, yaani wapenda mabadiliko, akisema anataka kuponya mioyo na kuwaunganisha watu. Ouagadougou. Watu 27 wameuawa katika shambulizi kwenye kijiji kimoja nchini Burkina Faso, wakiwemo wanawake na watoto. Mashuhuda wamesema wakazi walikusanyika Ijumaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, wakati kundi la watu wenye silaha walipovamia kijiji cha mbali cha Tisaguin katika mkoa wa Koulpélogo mashariki mwa nchi hiyo. Katika wakati wa shambulizi hilo, kiongozi wa mpito Ibrahim Traore anayeiongoza serikali ya kijeshi alikuwa amewatembelea wanajeshi katika miji iliyo karibu ya Tenkodogo na Bagre.
Traore amewahimiza wanajeshi kuanzisha mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa itikadi kali ambao wanaendesha harakati zao nchini humo. Mwisho wa habari za Afrika kutoka Bonn.